Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma assalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa sanadina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwata alkiram, watukufu wa Islam na wale mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi ambazo kwa siku ya leo kawaida yetu tunasoma somo la sira, kuiangalia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walau bil ikhtisar, japo kwa ufupi. Na kitabu tunachotumia ni ufupisho ambacho kinaitwa Khulasatu Nuril Yaqin, ufupisho huu wa kitabu cha Nurul Yaqin. Ikhwata alkiram, watukufu, leo katika kitabu changu ni ukurasa nambari 24, tunaangalia sira nambari 19. Sira nambari 19 inabeba kichwa cha habari kinachosema Bismillahirrahmanirrahim, Maji'u Quraishi li Abi Talib marrata thaniya. Maji'u Quraish, kuja kwa Makuraish, li Abi Talib, kwa Abi Talib, marata thaniya, mara ya pili. Tunamjua Abu Talib ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni msimamizi wake, mlezi wake tangu baada ya kufa babu yake, akalelewa na ami yake, ami yake kawa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amepewa utume. Na Makuraish walikuwa wanamheshimu sana huyu ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona katika sira iliyotangulia wanamwambia ami yake Makuraish kwamba mzuie huyu mtoto wa ami yako, mtoto wa ndugu yako, anatutukania miungu yetu, anaitia aibu, Lakini ami yake akawa hakujali hilo wala hakulitia maanani, licha ya kuwa na yeye si Muislamu. Naam, sasa hapa wanakwenda Makuraishi kwa Abu Talib mara ya pili sasa. Naam, wanakwenda kufanya nini? Lamma ra'at Quraishun, wakati walipoona Makuraish istimrara nabii sallallahu alayhi wasallam, kuendelea mtume rehma na amani ziwe juu yake, fi nashri da'watihi, katika kueneza mlinganio wake, katika kueneza dawa yake, yani kueneza mlinganio wake, kule kuwaita watu katika Uislamu. Wadifai ammihi anhu, na kumkinga ami yake. Wadifai ammihi anhu, na kule kumkinga ami yake, maana kukingwa na ami yake, kulindwa na ami yake. Walipoona mtume anaendelea, kule kuendelea kwa mtume sallam katika kueneza Uislamu, katika kueneza dawa, mlinganio, lakini vile vile na kulindwa na ami yake. Mashau ila ammihi, walikwenda kwa ami yake. Mashau ila ammihi marata thania, walikwenda kwa ami yake mara ya pili. Waqalu lahu, na wakamwambia ami yake, inna, hakika sisi, la nasbiru, hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kusubiri, ala shatmi abaina, kutukanwa mababa zetu. Hatuwezi kusubiri kutukanwa mababa zetu. Kivipi? Yani wanakusudia baba zao kuambiwa kwamba walikuwa njia sio sawa sawa, kwao hayo ni matusi. Na siku zote mtu anayeukataa ukweli basi husema ukweli ule ni matusi, husema anatukanwa. Ndivyo hivi. Watasfihi uqulina, na kufanywa ujinga akili zetu. Watasfihi uqulina, na kufanywa ujinga akili zetu, yani akili zetu zaonekana ni akili za kijinga, hazimo. Wa aibi alihatina, na kutiwa dosari miungu yetu. Haya yote wanasema hawawezi kuvumilia, kutukanwa baba zao, kufanywa ujinga akili zao, kutiwa dosari miungu yao, yote wanasema hawawezi. Kwa hiyo fa imma an tamna ibna akhika, ima umzuie mtoto wa ndugu yako. Fa imma an tamna ibna akhik, ima umzuie mtoto wa ndugu yako. Wa imma an ta'dhana lana Ama utupe idhini sisi biman'ihi, kumzuia yeye. Wa imma an ta'dhana lana, ama ima utupe idhini sisi biman'ihi, kumzuia yeye. Fadaahu ammuhu, akamwita ami yake. Baada ya ujumbe ule kuja, ami yake akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwita. Fadaahu ammuhu, akamwita ami yake Mtume. Mtume akaitwa na ami yake. Watalaba minhu, na akamtaka an yamna, kumzuia. Watalaba minhu, na akamtaka Mtume an yamna, kumzuia. Khaufan alayhi, kwa kumhofia juu yake, min Quraishin, kutokana na Makuraishi. Akataka kumzuia khaufan alayhi, kumhofia juu yake, min Quraish, kutokana na Makuraishi. Fa aba rasul, akakataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akataa. Waqala, akasema Mtume, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la atruku hadha al-amr, sitaliacha jambo hili, hata yudhhirahu Allah, mpaka adhihirishe Mwenyezi Mungu. Hata yudhhirahu Allah, mpaka adhihirishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye adhihirishe kwamba mimi niache, manake yeye ndo anizuie. Hapo naweza kuacha kazi hii, lakini sitoacha kazi hii mpaka anidhihirishie Mwenyezi Mungu. Au ahlaka dunahu, au nife kinyume chake, au kinyume chake nife. Kama nitakufa basi itakuwa siendelee tena kazi hii. Faqala lahu ammuhu, akasema ami yake kumwambia Mtume, idhhab, nenda nenda, waqul, na useme, waqul ma ahbabta, na useme unalolipenda. Idhhab, nenda, waqul ma ahbabta, na sema unalolipenda. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la uslimuka abada, sitakusalimisha milele. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la uslimuka abada, sitakusalimisha milele. Maana yake nitakuachia ufanye unavyotaka. Ona, hivi ndivyo ambavyo ami yake huyu alikuwa akimkinga kifua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimlinda, akimsaidia kwa namna kubwa. Naam, asilatun, tuende upande wa masala aliyoweka Sheikh hapa, maswali. Limadha mashat Quraishun, kwa nini walikwenda Maquraish li Abi Talib, kwa Abi Talib, fi almarati thaniya, mara ya pili. Madha qalu lahu, nini walimwambia Abu Talib? Hal manaahu ammuhu, je, ami yake alimzuia Mtume? Bimadha ajaba rasul, nini alijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bimadha ajabahu ammuhu, na nini alijibu ami yake kumwambia Mtume? Alkhulasatu, ufupisho. Mashat Quraishu ila ammihi, walikwenda Makuraish kwa ami yake Mtume mara thania, mara ya pili, liyamnaahu, ili wamzuie Mtume, min sabbi alihatihim, kutokana na kutukanwa miungu yao. Falam yastati'u, hawakuweza, an yamnauhu, kumzuia. Wamadha fi sabilihi, na akapita Mtume katika njia yake. Wamadha fi sabilihi, akapita katika njia yake mwenyewe ambayo Allah alimuongoza. Insha Allah tutafikia hapo kwa darasa yetu ya leo. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.